Baadhi ya mambo nikajifunza, nikagundua kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwa kujitoa, kwa huruma, kwa weledi na kutamani kuisaidia jamii yake. Na kama mama amezamilia kuona ule uchungu wa kimama kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini kuna baadhi ya mambo nikaona kwamba mimi ni mbunge natokana na Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haina wapinzani. Wapinzani ni baadhi ya watendaji wa serikali ambao sio waaminifu na dhamana ambazo wamepewa ndani ya serikali. Wao ndio wanawaumiza Watanzania wenzao kwa nafasi ambazo wamepewa, lakini wao ndio wanamfanya Mheshimiwa Rais apate doa na Watanzania wakati mwingine wamlaumu ili hali walipaswa kulaumiwa wao. Kabla sijaanza kuchangia ripoti ya kamati yangu ya PAC, nikaangalia kwenye ripoti ya kamati ya watu wa haki kwenye 10% ya halmashauri, serikali ilizamilia kuwasaidia wananchi wa kawaida, vijana ambao hawawezi wakakopesheka, wakina mama na masikini, watu wenye ulemavu, ili waweze kusaidika. Lakini angalia, bilioni 5.6 zilishindwa, hazikuweza kupelekwa kwenye huo mfuko. Bilioni 1.7 hazikuweza kupelekwa kwenye huo mfuko kwenye baadhi ya halmashauri. Lakini cha kusikitisha, bilioni 88.42 hazikuweza kurejeshwa kwenye huo mfuko. Bilioni 88. Hivi kwa nini hizi pesa hata zisingetaka kupelekwa zipelekwe kwenye zahanati? Watanzania wanakufa huko vijijini, kuna vijiji havina zahanati, kuna vituo vya afya hakuna. Tumemsikia jana waziri wa afya akiwa anaongelea vyanzo vya kupata pesa kwa ajili ya kuwezesha mfuko wa bima kwa wote. Hizo pesa si zingeweza kuwasaidia Watanzania? Kwa nikagundua serikali ya Chama cha Mapinduzi haina mpinzani. Wapinzani ni baadhi ya watu walioko ndani ya serikali wameshindwa kutumia nafasi zao vizuri. Mheshimiwa Rais siku wakati anapokea hotuba yake ya CAG, kama ambavyo ameongea mjumbe mwenzangu wa kamati, aliongea kwa uchungu sana. Na yeye kama kiongozi wa state, na yeye kama rais wetu, yeye mwenyewe alionyeshwa kuchukizwa na baadhi ya mikataba ambayo inafanywa na watu wasiokuwa waaminifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye shirika moja hapa, TRC, kwenye SGR. Naomba nisome kidogo tu kwenye SGR, kwenye kipengele kidogo ambacho kinasema dosari mbalimbali zilizobainishwa katika ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni. TRC ilikataa zabuni mara mbili kwa ajili ya manunuzi ya vichwa vya treni ya umeme na mabehewa ya abiria, ambapo zabuni aliye na bei ya dola za Kimarekani 263,460,514 alikataliwa kufanya manunuzi yasiyo na ushindani kwa dola za Kimarekani, ikapelekea kufika dola za Kimarekani 478,507 na 468, iliyosababisha ongezeko ya gharama ya dola za Kimarekani 215,046, ambapo ni sawa na pesa za Kitanzania bilioni 550. Nilikuwa na convert hapa kwenye vituo vya afya, ni vituo vya afya 1,100. Yaani maanake jimbo langu lote la Momba lingekuwa limeshapata vituo vyote vya afya, mkoa mzima wa Songwe na mikoa mingine yote ambayo iko hapa Tanzania ingekuwa imepata, kwa sababu tu kuna mtu hakufata utaratibu. Sasa najiuliza swali, huu utaratibu je, ni Mheshimiwa Rais ndo anawatuma wafanye hivi? Ni watu wasiokuwa waaminifu ambao wamepewa dhamana, wameaminiwa na wanajificha kwenye kichaka cha dhamana ambazo wamepewa, wanasahau kwamba wanaumiza Watanzania wenzao. Kwa nini wasifate utaratibu, kanuni na miongozo kama ambavyo CAG mwenyewe anasema kwamba yako baadhi ya mambo ambayo tunayapata ni watu kwa kutokufuata utaratibu, kanuni na maagizo ndio yanatupelekea hapa. Lakini naendelea hapo hapo kwa CAG, kwa SGR. Katika mkataba wa manunuzi wa lokomotive na mabehewa ya abiria yaliyotumika, TRC ilitelekeza mkataba wa bila dhamana ya tendaji kazi, hali iliyosababisha hasara ya euro milioni 5,520,400 ambayo ni sawasawa na bilioni 13.7 za Kitanzania. Nikaweka kwenye vituo vya afya, vituo vya afya 28. Hii ilitokana na mkandarasi kushindwa kutekeleza mkataba na TRC kushindwa kutoza gharama zilizotokana na uvunjifu wa masharti ya mkataba. Anaendelea anasema mkandarasi alidai sababu hizo zilikiuka kanuni, hivyo vitu kama hivyo.
Mheshimiwa Rais siku wakati anapokea hotuba yake ya CAG aliongelea mambo kama haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea tena.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shirika la Reli TRC, Mheshimiwa Waziri, utapata nafasi ya kujibu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shirika la Reli la Tanzania TRC
Mheshimiwa
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
liliomba balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Condester, naomba usubiri, kuna taarifa. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nilitaka tu kumkumbusha msemaji dada yangu ambaye anaongea vizuri sana, kwanza kwa hoja ya kwanza aliyozungumza ya cancellation, kwamba unapobadilisha mkandarasi wa kwanza na wa pili na bei zikitofautiana, kuna fakta nyingi. Moja, kuna teknolojia; mbili, kuna wakati ulipofikia awamu ya kwanza na awamu ya pili. Lakini kwenye hoja yake hii ya pili anayozungumza sasa hivi, ambayo kimsingi alikuwa ashaanza kuizungumza vizuri, tunazungumza hapa, tulikuwa tushazungumza, haikufanyika ni kwa sababu hakukuwa na performance hiyo guarantee, ndio maana hakupewa, kwa hapakuwa na hasara iliyotokea. Ni vizuri taifa likafahamu, kwa sababu isije kajengeka hoja kwamba ilifanyika manunuzi tukapata hasara ya bilioni 13. Haikufanyika, na sababu mojawapo kwa nini haikufanyika na haikufika mwishoni ni kwa sababu hapakuwa na hiyo performance guarantee. Kwa hiyo nataka kuiweka vizuri hiyo statement.
Mheshimiwa Condester, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipokee. Mimi ni mjumbe wa kamati na management ya TRC ilikuja ikahojiwa, nilikuwa kwenye kamati, answer zipo. Kwa najua ninachokifanya. Na hichi ninachokisoma mimi ni taarifa ya CAG, si mimi. Sio taarifa yangu kutoka Momba. Naendelea. Shirika la Reli Tanzania TRC lilimuomba balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Uturuki kufanya uchunguzi wa kina, due diligence, kuhusiana na kampuni ya Euro Wagon juu ya ununuzi wa vichwa viwili na mabehewa 30 ya abiria ili waendelee kufanya hiyo shughuli. Cha kusikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha, TRC waliendelea na shughuli hii pamoja na Mheshimiwa balozi kuwafanyia due diligence, kuambia kwamba kampuni hii haifai, lakini wakaendelea kufanya. Sasa swali tunajiuliza, Mheshimiwa balozi yuko nchini kule, anatumia pesa zetu za kodi na yupo kwa ajili ya hiyo kazi, anataka kulisaidia taifa, lakini bado waliokuwa wamemuomba wakakataa. Imagine tunaenda wapi? Imagine, yani mtu kateuliwa na Mheshimiwa Rais hataki. Hawa ndio wapinzani wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ninaendelea. Anasema kampuni ya ao Euro Wagon haikuwasilisha dhamana ya utendaji kazi, yani performance security, licha ya kukumbushwa mara kadhaa na shirika la reli Tanzania TRC. Shirika la reli Tanzania liliendelea kutekeleza mkataba huo pasipokuwa na dhamana ya utendaji, imagine, na hivyo kupelekea hasara. Anasema shirika la reli Tanzania TRC haikutoza euro milioni 2,260,000, hivyo kupelekea hasara ya euro milioni 5,520,400. Hapa nimeconvert ni bilioni 14 za Kitanzania, sawa na vituo 24 vya afya wa Tanzania wangekuwa wamevipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema nini? Wapo viongozi wa juu ambao nia yao ni njema, wanataka kulisaidia taifa, mpango wao ni mzuri, ndio ambao Mheshimiwa Rais alionao mzuri, lakini wachache ambao wameaminiwa ni wataalamu, Mheshimiwa Rais amewaamini, ni wabobezi wa kufanya hayo mambo, badala watumie utaalamu wao kulisaidia taifa, kutusaidia sisi Watanzania ambao labda sisi hatujui, wanatumia dhamana yao na utaalamu wao vibaya, na inawezekana hao watu pia wamesomeshwa kwa mkopo wa serikali. Hawa nikwambie mwenyekiti, ni wahujumu uchumi kama wahujumu wengine tu, ambavyo zipo sheria ambazo watu wakikosa makosa kidogo tu wanachukulia hatua. Kwa nini hawa hawachukuliwi hatua? Kwa nini? Na CAG kwa nini kaandika hichi? Kwa nini alileta kwenye kamati jambo kama hili? Na walikuja kwenye kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza taarifa yao wenyewe ambayo ilikuwa imeitwa na CAG walikuwa wanaikataa, na CAG mwenyewe alikuwa anawashangaa. Azifu hawakuwa na exit meeting walipokutana na CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo inatosha kwamba watu wasiendelee kumwangusha Mheshimiwa Rais anapowaamini kwenye mikataba, na wasifikirie Watanzania ni wajinga sana, wasiendelee kutuhujumu sana, wanalitesa sana taifa hili. Taifa hili sio kwamba halina hela, hicho kidogo tunachopata tungeweza kuutilize vizuri, tukakifanyia kazi vizuri, tungeweza kufika mbali. Lakini watu wachache wasiokuwa na nia njema na mapenzi ya taifa hili wameendelea kulihujumu taifa hili, kujinufaisha peke yao kwa manufaa yao peke yao na kuendelea kututesa, jambo ambalo si sawa. Ukimuona Mheshimiwa Rais Nia yake ya kutumikia yule mama ni mtu mzima, anapambana, hata sura yake yenyewe kusaidia watu unaiona. Hata siku moja mwanamke hajawahi kuwa tapeli, mwanamke hajawahi kuacha kuwasaidia watu kwenye nyumba yake. Lakini hawa waliowaamini ndio wanamfanya Mheshimiwa Rais apate doa, na Mheshimiwa Rais anapaswa kuwashughulikia.
Asante sana Mheshimiwa Condester. Kengere ya pili.
Muda wangu.